Aliweza kuwahutubia watu 3,000 na wakati huo hakuwa na vipaza sauti, na hapa hatujafika 20. Kwa hivyo ni changamoto tulionayo kwamba hata magari yanapopita kuna kelele, lakini bado lazima injili iendelee. Na wanasema kwamba kuna kusudi la kila kitu, na wakati wawili watatu wanaposhikana, yeye yupo katikati yao. Haipo katikati ya vipaza sauti, haiko katikati ya gitaa na drums na piano, ako katikati yao. Hiyo ndiyo jumba ambayo ningependa tujue sikia leo, okay? Na kwa hakika Yesu ako nasi, roho ya Yesu iko nasi leo, na tunapaswa tusiwe wadhaifu, lakini tuwe wenye neema, tuwe na uhakikisho kwamba yupo pamoja nasi siku hii ya leo. Kanisa Mtaani, jinsi ambavyo nimesema kila uchao, ni kanisa ambayo imebarikiwa, ni kanisa ambayo wakati bishop wetu Anglikana Mount Kenya South aliposema kwamba kila kanisa ikuwe na kanisa mtaani ama kanisa kijijini, kanisa nyingi zilianza, na kuna kanisa nyingi pia vilevile haikufanikiwa, haikuendelea, ilikufa natural death, lakini sisi bado tuko nayo. Na kuna sababu ambayo Mungu ametuwezesha kuona siku hii ya leo, ametuwezesha kupumua. Hii leo kuna mtu mkubwa anazikwa kule Bondo, lakini amekuwezesha kuwa hai. Okay? Tumekuwa na majonzi Kenya, lakini bado Mungu amesema tu wewe ishi, endelea kuwa na uhai, upate kumtukuza kwa kinywa chako, upate kumtukuza. Na anasema kwamba iwapo hutamtukuza, atafanya yale mawe yapate kumtukuza. Na hilo si swala nzuri sana. Kwa hivyo siku ya leo tuko na ndugu yetu ambaye atatunenea, atatuletea neno lake, na tujiandae, tunaweza simama tuimbe wimbo huu tunapokukaribisha. Twasema
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
twasema twasema
Asante,
twasema
asante,
twasema,
asante ewe Mungu wangu.
wewe ni
Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni twasema
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
twasema.
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Wewe ni hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna hakuna pokea
Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
pokea pokea.
Atuombe kwa ajili ya neno. Tunakuja mbele zako Mungu Baba, kwa sababu umetuwezesha kukusanyika siku hii ya leo katika kikao hiki. Mungu Baba, tumekuja kula kutoka kwa meza yako Mungu Baba. Tumekuja kwamba tukusanyike na Mungu Baba upate kutuhudumia Mungu Baba, upate kuturutubisha na neema zako Mungu na injili yako Mungu Baba. Tunaweka ndugu yetu mbele zako anapokuja kutuletea neno kwamba upate kumuongoza Mungu Baba. Uwe naye, kinywa chake kinene yale ambayo ni matumaini yako kutoka mbinguni Mungu Baba. Tunakushukuru na tunakuabudu. Tunakuabudu kwa sababu ya kikao hiki cha Kanisa Mtaani. Katika kikao hiki wakati huu tunaleta uwepo wako mbele zetu Mungu. Roho yako awe katikati yetu hata tunapoendelea kwa kikao hiki na kingine ambacho kinakuja. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.